Kwenye mziki wa Bongo Flava, tukimpoteza Diamond, tumeipoteza mziki wa Bongo Flava, au unakufa kabisa.
God have mercy upon us.
Tuzungumze ule uhalisia jinsi ulivyo, kwa sababu hakuna mtu anayeupambania mziki wa Bongo Flava, hakuna mtu ambaye anaipambania Tanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla kama Diamond. Mimi simuoni mtu mwingine ambaye anapambania Bongo Flava zaidi ya Diamond.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Nani ambaye anaweza akafocus kutumia pesa ili mradi aitangaze bendera ya Tanzania, aitangaze Afrika kwa ujumla? Nani? Hayupo.
Huo ni uongo.
Harmonize ndo anapotea, ndo kashapotea babu. Yaani sio Harmonize peke yake, Ana wenzake zaidi ya watatu wanne wamepotea kabisa.
Ana wenzake.
Chris Brown hawezi kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, lazima afanye kazi na Diamond Platnumz. Nyimbo za Diamond ni kali jamani. Nyimbo za Diamond anafanya mziki wa kimataifa, sio wa kitaifa.
Kama upi?
Nyimbo zote anazozifanya, anazozitoa Diamond sasa hivi ni za kimataifa. Na ndio maana show zake sasa hivi ni za kimataifa, sio za kitaifa. Diamond anahitaji kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Chris Brown, akina 50 Cent na sehemu zingine ambazo zina wasanii wakubwa. Huko ndo Diamond anakotaka kufanya kazi na wasanii wa design hiyo, wasanii wakubwa. Sio Diamond akambembeleza Nigeria tena. Wakati wasanii wa Nigeria wote wakubwa aishafanya nao kazi, katoa nao nyimbo ngapi na bado zinafanya kazi vizuri, umeelewa? Sasa Chris Brown hawezi kukataa kufanya kazi na Diamond. Mimi sina uhakika. Sasa wale ambao walikuwa wanaleta ubishi kwamba Diamond hawezi kufanya kazi na Chris Brown, sijui hawezi kufanya kazi sijui na 50 Cent, iko one day watakuja kuyaona hayo. Diamond habahatishi. Habahatishi, anatumia gharama yoyote kwenye mziki na hakika apande juu, apande zaidi.
Labda ngoma ipi ambayo Diamond Platnumz ilimpa ukubwa hadi Marekani ama mataifa mengine wakamfahamu?
Ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi. Yaani huwezi kutaja moja wala mbili ambazo wazungu wanazisikiliza. Yaani zinagongwa London, zinagongwa Marekani, zinagongwa Italy, zinagongwa Germany, yaani Ufaransa huko sasa hivi ndo yaani show kama zile. Sasa wewe show ya juzi ambaye ameenda kumsindikiza msanii mkubwa. Kwa nini msanii mkubwa hakumuita msanii wa Nigeria, Mnigeria mdogo mdogo labda, au Mtanzania mdogo mdogo labda, katika kina Rayvanny, kina Amo, kina nani, akina Mbosso akaitwa. Lakini anaitwa kimataifa, anaitwa Diamond. Na ndio maana nakwambia tukimpoteza Diamond tumeipoteza Bongo Flava. Ya, kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwenye mziki wa Bongo Flava tukimpoteza Diamond tumeipoteza mziki wa Bongo Flava. Au unakufa kabisa. Tuzungumze ule uhalisia jinsi ulivyo. Kwa sababu hakuna mtu anayeupambania mziki wa Bongo Flava. Hakuna mtu ambaye anaipambania Tanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla kama Diamond. Mimi simuoni mtu mwingine ambaye anapambania Bongo Flava zaidi ya Diamond. Nani ambaye anaweza akafocus kutumia pesa ili mradi aitangaze bendera ya Tanzania, aitangaze Afrika kwa ujumla? Nani? Hayupo. Hayupo. Itakuwa kama comedy, itakuwa kama comedy. Leo hii comedy hawawezi kusafiri kutoka hapa kwenda hata hapo Rwanda, Burundi, Nigeria ni mbali. Comedy leo, comedy kwa imebaki ni hapa hapa kwetu. Sasa ni kama Bongo Flava, tuzungumze uhalisia ulivyo, kwamba gharama anayoitumia Diamond Platnumz sio kwamba gharama zote anapata pesa, gharama zingine zinaleta hasara, lakini hashoti, haachi, anapanda. Yaani akipata shoti anarudi tena kwenye Bongo Flava, anafanya vizuri ili asonge mbele na aitangaze Tanzania, aitangaze bendera yetu ya Tanzania. Anaipenda taifa yake Afrika kwa ujumla.
Harmonize apambanie game.
Wako wapi? Si wamezimika sasa? Wamezimika sasa hivi. Angalia show zao ziko wapi? Angalia mziki wao uko wapi? Uko wapi? Umefika wapi? Wao walikuwa pale na walikuwa kila wakati wanasafirishwa. Wanakwenda Kenya, wanakwenda Zambia, wanakwenda South Africa, wanakwenda Nigeria, wanakwenda Italy, wanakwenda India, wanakwenda sehemu nyingi sana kumtumia Diamond Platnumz. Kwa hiyo msanii yoyote Afrika Mashariki ili aweze kumaintain na kufanya vizuri, anaweza ambembeleze Diamond ama akae na Diamond Platnumz. At least kidogo anaweza kasogea. Tuzungumze uhalisia jinsi ulivyo jamani. Diamond anajitolea kwa vitu vingi sana. Sasa kama Bongo Flava tutampoteza Diamond Platnumz au akasema nimestaafu muziki, basi muziki ndio umezimika kabisa.
Kwa heri, kwa heri. Hivi ninavyokuambia hakuna, kwa sababu ni nani ambaye ana wasanii watatu, wanne, watano ambao wametoka kwake wako vizuri? Ni nani ameshambebaga mtu akatoka anakula biskuti, akatoka hata na 500,000 basi au milioni tu, isiwe nyingi, milioni tu au atoe na milioni 2. Msanii yoyote yupi mtafutie Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, labda Nigeria siwezi kujua, lakini sio kwetu sisi hapa. Kwetu sisi hapa kujitolea kama alivyojitolea Diamond. Diamond ndo kaifanya Bongo Flava isimame iwe hivi. Diamond ndo kajitolea, yani kajitolea muhanga. Kama ni kwenye vita vya muziki, Diamond yupo kwenye vita vya muziki. Ana watu wangapi wanampiga vita? Ana rundo la watu wanampiga vita Diamond, hawataki wengine hawataki hata kumuona. Fedha anayoitumia, gharama anayoitumia ni kubwa, sio kwamba trip zote, show zote kwamba lazima kawa anapata faida. Anaweza baadhi ya show zinaleta hasara. Zinaleta hasara. Sasa wewe mtu kaalikwa kwenda Ufaransa, gharama ya kwenda Ufaransa go and return, how much this one? Ni bei gani? Ametumia kiasi gani? Na alikwenda na wasanii wake madansa wake walikuwa wangapi? Anaweza akawa amejitolea kwenda kuitangaza bendera ya Tanzania. Iko one day atapata show Ufaransa pale zaidi ya 3 ama 4. Alafu watu wanakwambia eti kajipendekeza, anajibembeleza kwa yule Mkenya, ajibembeleza kwa Mkongo, ajibembeleze kwa nani? Wanamuhitaji wao. Diamond hawezi kukufuata wewe bila kumuita na kumbembeleza. Yaani yeye Diamond ndo anabembelezwa kwenda kumsaidia mtu kwenye mziki, kwenye show ya aina yoyote, sehemu yoyote, anaitwa, anabembelezwa, bana njoo nisaidie ndugu yangu, ukiniacha hapa show hii ni kali, hii show ni kubwa. Angalia jinsi ilivyokuwa imejaza upo Ufaransa. Wewe unafikiri angeweza yule alikuwa naye alomuita? Asingeweza. Kwa hiyo kitendo cha kuwepo Diamond, show imekuwa ni kubwa na imefanya vizuri sana kiasi ambacho inatisha. Ninasema kwamba tukimkosa Diamond tumeipoteza Bongo Flava. Haipo tena Bongo Flava, sikwambii uongo. Kanumba tupo naye leo, comedy iko wapi? Iko wapi comedy inakwenda wapi? Imefika wapi? Aliokuwa amewabeba wote walikuwa pamoja naye, angalia wanapoteaje, wanazimika kidogo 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 kidogo, wanazimika kabisa, wanazimika. Nafika stage sasa wanafanya show mpaka kwenye mabaa. Huoni kama ni habari ya kupotea huko? Tunzo alizokuwa nazo Diamond, angalia tunzo zilivyojaa kabati, angalia zilivyojaa chumba, tunzo alizokuwa nazo. Ngoja zije tunzo zingine, sawa? BET sio kitu, sawa? Lakini mimi naamini kabisa kwamba tunzo atakazozipata atapata zaidi ya zile za kimataifa kabisa, zile kubwa tunzo, na lazima azipate Diamond kwa nyimbo zake na muziki jinsi anavyoupeleka Diamond. Hivi ninavyokuambia, nyimbo za Diamond hazina matusi bwana. Nyimbo hazina matusi zile. Mara nyingi ni nyimbo za kuelimisha jamii, sio za matusi. Zingekuwa za matusi basi usingeona zisikiliza kwenye maukumbi ya maharusi, masherehe, sawa, kwenye maukumbi ya mziki, sawa. Yaani zinasikilizwa sehemu nyingi sana. Kiasi ambacho na maana kama ningekuwa ni matusi, ingekuwa matusi angefungiwa sasa. Kwani BASATA wapo? Hawazisikilizi? Au wanamwacha tu kwa sababu kwamba ni msanii mkubwa? BASATA hawaangalii kwamba wewe ni msanii mkubwa. Wanaichuja kwanza ile nyimbo unayotoa, imesimamaje, inaelimisha nini, inaelekeza nini, inafanyaje. Lakini wakiona ni ya ovyo ovyo wanakublock na unashtakiwa. Sasa nyimbo gani ambayo Diamond kashawahi kushtakiwa unaambia kwamba ni ya matusi? Mimi sijawahi kusikia kama ana kesi BASATA kwamba ametoa nyimbo hii imekwenda kutukana watu, ametoa nyimbo hii haielimishi vizuri kwenye jamii. Hiyo ni uongo. Nyimbo anazotoa Diamond zote ni nzuri, na ndio maana BASATA wapo kwa sababu ya kuzichuja nyimbo na kuzisikiliza nyimbo na kuziangalia zinaelimisha nini, zinaelekeza nini. Inatukana, kamata ndani. Inatukana, ana kesi na sisi. Hatuwezi kukubali nyimbo hii ifanye kazi hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.